Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA imezindua bucha la kwanza litakalojihusisha na uuzwaji wa nyama zitokanazo na wanyamapori katika mtaa wa Kishoka, kata ya Chang'ombe, jijini Dodoma. Mwenyekiti wa bodi mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA, Meja Jenerali mstaafu Hamisi Semfuko anasema.
Nimekuja hapa na wajumbe wenzangu katika kuhakikisha ya kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyotoa kwamba wananchi wa nchi hii wafaidike na mazao tulionayo, rasilimali kubwa tulionayo ya wanyamapori, nao waweze kufaidika kwa rasilimali hii. Ni lazima tufungue uuzaji wa wanyamapori katika maeneo mengi. Na hapa nimekuja kufungua duka letu la kwanza hapa Tanzania ambalo litakuwa linauza nyama pori. Labda wengi mtauliza nyama pori hawa wanapatikana vipi? Nyama pori hawa watapatikana kwa njia zifuatazo. Kwanza, watapatikana kwa njia za vibali maalum vya uwindaji ambavyo vinatolewa kwa wawindaji wa ndani, na pili, vitapatikana kwa wawindaji wa kitalii ambao wanakuja kuwinda. Wao wanahitaji hasa kuchukua nyara kama vichwa na vitu vingine, lakini nyama wanabakiza. Kwa hiyo nayo italetwa katika maduka kama haya. Lakini kubwa zaidi itapatikana kwa sisi wananchi kuanza kuanzisha ranch za kufuga wanyamapori. Nchi nyingi hasa Afrika ya Kusini, Zimbabwe, Namibia, wao wanao mtindo huu wa kufuga wanyamapori. TAWA iko tayari kuwapatia mitamba ambayo itawasaidia kuanzisha hayo mashamba ya wanyamapori, na hilo ndio litakuwa eneo kubwa zaidi la kupata wanyamapori.
Anaongeza kuwa wanyamapori watapatikana kwa njia ya vibali maalum ya uwindaji kwa wawindaji wa kitalii na kwa wananchi wenyewe.
Mabucha haya yatakuwa katika maeneo mengi, na hapa nilipo tupo na ambao wameanzisha mabucha haya Arusha. Nadhani huyu bwana yeye anaanzisha duka kama hili Arusha, na amekuja hapa katika kushuhudia uzinduzi huu. Kuhusu swali lako la pili, wanyama watapatikana, waliotoka hapa wametoka sehemu za Manyoni na watapatikana kwa njia ambazo nimekueleza. Lakini tunataka tuhakikishe wananchi ya kwamba ujangili wa wanyama tutaudhibiti. Tutaudhibiti kwa kuhakikisha ya kwamba nyama ambayo inaletwa ni ile ambayo inatakiwa kuja kwa halali hapa katika mabucha yetu. Na la kubwa zaidi ni kusimamia usafi na wa afya wa wananchi wote. Kwa hiyo lazima tuhakikishe nyama inayokuja ni nyama ambayo imepatikana kwa njia za halali.
Awali, kaimu kamishna wa uhifadhi kutoka mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, Mabula Misungu Nyanda anasema.
TAWA ndio msimamizi mkuu wa masuala yote yanayohusu matumizi ya wanyamapori kwa upande wa uvunaji. Na unapoongelea uvunaji wa wanyamapori ni pamoja na kuwinda. Na hili bucha mnaloliona mbele yenu linatokana na kuwindwa kwa wanyama.
Kwa hiyo wanyama wamewindwa na wamekuja hapa kwa ajili ya kuuzwa kwenye bucha hili. Sasa leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi mabucha yatakayojihusisha na uuzaji wa wanyamapori Tanzania.
Hawa ni wananchi wa mtaa wa Kishoka Chang'ombe jijini Dodoma.
Kuidhinisha jambo kama hili, manake tokea nimefika umri huu sijaona bucha, sijaona serikali yoyote iliyopita ikaidhinisha kula sisi wanyamapori, na kwamba wanyama hawa ni wetu, lakini tulikuwa tunawakosa. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Rais aliyopo kuidhinisha jambo hili, tunalishukuru, na tungeomba kwamba hiyo ni kitu endelevu, kwamba wananchi wengi wanapenda nyama ya pori, lakini hawana nia ile, hawana njia ile ya kuipata. Lakini kwa kuwa rais wetu ameidhinisha kitu kama hichi, basi hilo ni jambo endelevu ambalo litatusaidia sisi wananchi kuweza kupata nyama ya pori.
Nyama ya porini ni kama vile ni dawa, haina mafuta sana. Kwa hiyo nyama ya porini ni nzuri kwa sababu haina kwamba kila mara kuna maradhi yanaingia kama ya mifugo.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.